Huyu ni Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Amehudumu kama waziri mkuu wa Israel mara tatu, mwaka 1996 hadi mwaka 1999 na mwaka 2009 hadi mwaka 2021 na kuanzia mwaka wa 2022 hadi sasa. Alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1949 huko Tel Aviv, Israel. Netanyahu alikuwa mtoto wa Benzion Netanyahu, mwanahistoria mashuhuri na aliyelelewa katika familia ya Kiyahudi isiyo ya kidini. Katika siasa, Netanyahu alianza kujitokeza baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa chama cha Likud mwaka 1993 na baadaye akawa kiongozi wa upinzani. Alichaguliwa kama waziri mkuu wa Israel kwa mara ya kwanza mwaka 1996 akiwa waziri mkuu mdogo zaidi kuwahi kuchaguliwa moja kwa moja katika nchi hiyo. Kuhusu huduma yake ya kijeshi, Netanyahu alijiunga na jeshi la ulinzi la Israel IDF mwaka 1967 na alihudumu katika kikosi maalum cha Sayeret Matkal. Alishiriki katika operesheni kadhaa ikiwa ni pamoja na uokoaji wa mateka katika ndege mwaka 1972. Akiwa waziri mkuu, Benjamin Netanyahu amehusika katika matukio kadhaa ya kijeshi na migogoro kadhaa katika Mashariki ya Kati. Netanyahu alikuwa waziri mkuu wakati wa kipindi cha mivutano na migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na matukio ya kijeshi katika eneo la kusini mwa Lebanon mwaka 2009 mpaka 2021. Katika kipindi hiki, Israel ilihusika katika operesheni kadhaa za kijeshi ikiwa ni pamoja na operesheni ya Mwanzo Mpya mwaka 2009, operesheni ya Wingu la Ulinzi mwaka 2012 na operesheni ya Taya la Chuma mwaka 2014 dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Na mwishoni mwa mwaka 2022 alirejea madarakani tena. Tangu wakati huo hadi sasa amekuwa akiongoza nchi wakati wa migogoro mipya ikiwa ni pamoja na shambulio la Hamasi mnamo Oktoba 2023. Netanyahu amekuwa akiongoza nchi katika vita dhidi ya ugaidi na amekuwa mstari wa mbele katika kushughulikia migogoro ya Hamas na makundi mengine ya kigaidi kama Islamic Jihad. Amekuwa akisisitiza juu ya umuhimu wa usalama wa Israel na amechukua hatua kali dhidi ya vitisho vya kigaidi. Kwa ujumla, Netanyahu amekuwa waziri mkuu wa vipindi tofauti ambavyo vimejumuisha matukio ya kijeshi na migogoro mikubwa ya kivita. Benjamin Netanyahu amehusika pia katika vita mwaka 2023 na mwaka 2024, vita dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Netanyahu aliongoza vita dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Vita hivi vilianza baada ya mashambulio ya Hamas mnamo Oktoba 7, 2023 ambapo watu 1200 walipoteza maisha na wengine 240 kutekwa nyara. Netanyahu amesisitiza kuwa vita hivi vitaendelea hadi mwisho, hadi kufikia ushindi kamili na kuhakikisha kuwa Gaza haitoi tena tishio kwa Israel. Lengo lake ni kurejesha mateka wote na kuhakikisha kuwa Hamas inaondolewa kabisa katika ukanda wa Gaza. Mafanikio ya kivita. IDF, jeshi la ulinzi wa Israeli, limeharibu mpaka batalioni 19 kati ya 24 za Hamas kufikia mwezi wa 5 mwaka 2024 na kuwaua na kuwajeruhi au kuwakamata idadi kubwa ya magaidi wa Hamas. Pia IDF imefanikiwa kusafisha vituo vya kigaidi vya Hamas ikiwa pamoja na hospitali ya Shifa na kuharibu mtandao wa njia za chini ya ardhi za Hamas. Majadiliano ya amani na kuachiliwa kwa mateka. Netanyahu amesisitiza kuwa hakutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano bila kurudishwa kwa mateka. Ameweka wazi kuwa sera ya serikali ya Israel ni hiyo, na utawala wa Biden pia umethibitisha msimamo huo. Japokuwa kumetokea migongano na Marekani dhidi ya uvamizi wa Rafah, lakini bado nguvu kubwa ya Israel inatoka Marekani. Kwa ujumla, Netanyahu ameendelea kusisitiza kuwa vita dhidi ya Hamas vitaendelea hadi kufikia ushindi kamili na kurudishwa kwa mateka wote. Hata hivyo, mahakama ya kimataifa ya ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa ulinzi Gallant kuwa wamehusika katika uhalifu wa vita kwa kusababisha njaa kwa makusudi kama mpango wa adhabu kwa watu wa Palestina na pia kusababisha vifo vya watu walio wengi. Lile lililokuwa likijadiliwa juu ya mauaji ya kimbali yanayotekelezwa na Israeli ndani ya Gaza halikukubaliwa na mahakama, kwani limeonekana hatua za Israeli dhidi ya Gaza hazikufikia kipimo hicho cha kuita vita hiyo ni mauaji ya kimbali. Huyu ni Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Imeandaliwa na kusimuliwa kwako na Mlemba Mall.